Bana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa chaneli ya kupendwa ya HNT Media ambayo inakuletea taarifa hizi za kimichezo, na hii hapa tupo kwa ajili ya kukuletea taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea huko katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tayari wameshakwisha kufika huko katika nchi ya Botswana ambako wamekwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kuitupa karata yao vyema kabisa katika mchezo wao wa kwanza ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Gaborone FC ambayo inashiriki ligi kuu Botswana, na machampions hao ambao ni machampions wa msimu ulioisha na mpaka sasa wanaendeleza ubebe wao kwa kuwa wanaongoza ligi mpaka sasa. Wamecheza mechi tatu na wakitoa sare moja, wakifunga mechi mbili na wakiongoza katika msimamo wa ligi hiyo ya Botswana. Simba Sports Club ambao wanaingia dimbani wakiwa na kumbukumbu mbaya za kupoteza mechi dhidi ya Young Africans na makosa mengi yakionekana katika mchezo huo. Basi ni vitu ambavyo vinazidi kuongeleka sana na vinazidi kuzungumziwa sana kwa watu tofauti tofauti. Bana, tuko hapa katika kukuletea taarifa hii ambayo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi kuna taarifa ambazo zimetufikia hapa katika meza yetu ya matangazo juu ya kocha wao Fadlu Rahman Davids kuelekea katika mchezo huo, unaambiwa kwamba kapewa mechi tatu. Bana, nini kinaendelea huko? Taarifa yote tunayo hapa. Nikwambie kabisa kwamba taarifa yote tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Hakikisha kwamba unabaki nasi, lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, kama ni mara yako ya kwanza, basi nikwambie umepitwa na taarifa nyingi sana ambazo tunakuletea hapa kila siku. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine. Kubonyeza alama ya kengele mara baada ya kusubscribe ndio kitu ambacho kitakufanya wewe uwe mwanafamilia halisi kabisa wa HNT Media ambaye tunakuletea taarifa hizi za kimichezo. Kama tunavyojua kwamba Simba wametoka kupoteza mechi dhidi ya Young Africans, basi kuna taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea kupenyezeka katika mitandao ya kijamii na sisi zimetukuta hapa katika meza yetu ya matangazo kuhusiana na kila ambacho kinatajwa kuhusiana na Fadlu Rahman Davids kuwa amepewa mechi tatu za matazamio. Unajua wa kocha anapopewa mechi tatu haimaanishi kwamba mechi zote tatu ziishe ndo watu watoe hukumu ama wapate matokeo ya kile ambacho kinafanyika. Unavyopewa mechi tatu haijalishi mpaka ziishe, unaweza ukacheza mechi moja tu na hapo tayari hukumu yako ikawa imetoka na ukabebeshwa vilago. Sasa kwa upande wa Fadlu Davids amepewa mechi tatu ili kumpima na kuona kwamba mustakabali wake utakuwa vipi. Kinachotakiwa kufanyika kwamba katika mechi hii ambayo anakwenda kukutana na Gaborone FC, lakini pia katika mechi ya marejeano ya Gaborone FC na mechi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, hizo mechi tatu zitajenga taswira na zitatuonyesha uwepo wa Fadlu Davids katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii imekuja baada ya kupoteza mechi ya sita mfululizo akikutana na klabu ya Young Africans, lakini pia kuwa na ushindi mfinyu katika mechi ya Bonanza, mechi ya Simba Day. Kuwepo kwa taarifa hizi ambazo zinasema kwamba Fadlu Davids kupewa mechi tatu zipo, hizi taarifa zitaendeleza pia kumpa wakati mgumu kutokana na kwamba katika kikosi chake ambacho anakinoa kuna baadhi ya vitu ambavyo yeye anasema haviko sawa, ndio ambavyo vinafanya mambo yaende mlama. Lakini Fadlu Davids 99% ya kikosi chake ni wachezaji ambao amewasajili yeye, amewataka yeye ili wawepo katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hana namna yoyote ya kujitetea kwa sababu wachezaji karibia 90% aliyowataka wote wamesajiliwa na matajiri hao wa Msimbazi. Kwa hiyo walichompa ni mechi tatu ili kumpima na kuona kwamba ataweza kuperform vizuri. Mechi hii ambayo anakwenda kucheza na Gaborone FC ni mechi ngumu kwa sababu pia anakwenda kukutana na kocha ambaye ni mzoefu katika michuano ya kimataifa. Tumeona kocha huyo amepita katika mataifa mengi na amepita timu nyingi.
Tunajua kwamba kocha huyu alishawahi kufika katika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika akiwa huko Cameroon. Tumeona ameshakwisha kupita katika vilabu vingi tofauti tofauti ambavyo amefanya vizuri. Kwa hiyo Fadlu Davids anakwenda kukutana na kocha mwenye uzoefu na mashindano hayo. Kwa hiyo inatakiwa awe makini sana. Lakini pia katika safu ya ushambuliaji ya Gaborone FC wana washambuliaji watatu ambao ni top top top, ambao wanafanya vizuri kabisa katika soka huko Botswana. Lakini pia katika midfielder kuna midfielder ambao watatu wote wanapatikana katika klabu hiyo ya Gaborone FC. Wote wamechukua tuzo katika ligi hiyo ya Gaborone, mmoja akichukua kama midfielder bora wa msimu, lakini mwingine akichukua kama midfielder bora kijana anayechipukia. Wote wametoka katika klabu hiyo ya Gaborone. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kikosi pia cha Gaborone ni kizuri ambacho kinakwenda kumpa changamoto Fadlu Davids. Kwa hiyo umuhimu wa matokeo katika mechi hiyo ndo kitu ambacho kinahitajika zaidi sana. Lakini katika kikosi chake tumeona wachezaji baadhi ambao hawajatajwa kabisa kuhusika hata katika safari ya kwenda huko Botswana, ni pamoja na Mohamed Bajaber ambaye bado ana majeraha, lakini pia Hamza ambaye aliumia katika mechi ya Young Africans. Hao wote hawajahusishwa katika safari ya kwenda huko kwenda kuzisaka pointi tatu muhimu, na wakija hapa Tanzania pia wahakikisha kwamba wanafanya vizuri katika mchezo wa marejeano. Hiyo ndio itakuwa pona pona ya Fadlu Davids endapo kama atapoteza katika mchezo huu wa kwanza ambao atakwenda kucheza na Gaborone FC, basi kuna moja linaweza likatokea, huenda akafukuzwa moja kwa moja ama akapewa mechi ya pili ya matazamio ambayo itakuwa ni mechi ya marejeano. Lakini kikubwa ambacho anatakiwa afanye ni kushinda mechi zote. Simba Sports Club wanatajwa kufungua mazungumzo na Ardina Nabi ambaye alikuwa ni kocha wa klabu ya Young Africans, baadaye akatimkia huko Kaizer Chiefs South Africa, ambako pia tunaambiwa naye ameshakwisha kufungashiwa virago. Kwa taarifa tulizo nazo za uhakika kabisa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Simba zinasema kwamba tayari wameshakwisha kufungua mazungumzo na Nabi ili kuona ni namna gani wanaweza kuingia makubaliano na akawa ni kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Japo wapo makocha wengi tofauti tofauti ambao wanahusishwa na kujiunga na klabu hiyo ya Simba Sports Club, lakini Nabi ni moja wa makocha ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club ambayo inashiriki ligi kuu Tanzania bara, lakini pia inashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambako karata yao ya kwanza wanakwenda kuitupa dhidi ya Gaborone FC, machampions wa ligi ya Botswana. Mambo yanazidi kuwa mengi sana, na sisi tumesema tunakupa hapa kila update ambazo zitaendelea ku happen kule na kila kitu chote ambacho kitaendelea kujitokeza kule. Sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupasha hapa ili uweze kujua ni nini kinachoendelea katika anga hili la michezo. Tufuate katika mitandao yetu ya kijamii kwa maana ya Instagram ambapo tutatupata kwa jina la HNT_media_TZ, hapo tuweze kupata taarifa zetu, lakini pia kwa upande wa TikTok utatupata kwa jina la HNT Media TZ, hapo tuweze kupata taarifa zetu za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku kila wakati. Kazi yako utafanya kuzitazama ukiwa sehemu yoyote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Taarifa zipo nyingi sana. Tunaambiwa huko kocha wa klabu ya Young Africans tayari kashaya dibanga huko. Nini kilichotokea ndo taarifa ambayo inafuata baada ya hii. Ni kusihi kwamba baki nasi hapa ili uweze kujua ni nini kilichotokea huko Angola ambako klabu ya Young Africans nao wanakwenda kuitafuta tiketi ya kufuzu ama kusonga katika hatua inayofuata ambapo wao wanakwenda kucheza na Wiliete FC kutoka katika mji wa Benguela hapo Angola. Taarifa zote utazipata hapa hapa kwetu, usiende mbali. Bye bye.